الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى قيام الساعة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. قال صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا يا رسول الله ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال صلى الله عليه وسلم: ماله ما قدم wa malu warithihi ma akhara. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi wa Shaaban. Huu ni mwezi wa Shaaban na tupo katikati ya mwezi wa Shaaban, tunakwenda kwenye mwezi wa Shaaban katikati. Tumebakiwa na siku 17 au siku 18 kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na tuufunge mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ameturidhia katika funga zetu na tufanye mambo ya khairat. Huu ni mwezi wa Shaaban. Katika mwezi kama huu tarehe 2 lilitokea tukio la vita ya Bani Mustaliq au Al-Muraisi, ambapo hivi sasa panaitwa Stara, njia ya Maka na Madina. Kutokea Madina ni kilomita 240. Ukitembea kwa basi Maka Madina au Madina Maka, ni rahisi kupaona na kumuomba dereva kwamba tunaomba, hebu punguza mwendo, simama hapa tuweze kuwapa faida Waislamu. Ndugu zangu katika imani, niwakumbusheni kitu kimoja. Huu ni mwezi wa kheri, tushindane katika mambo ya kheri, tushindane katika mwezi wa kheri, tupande tuvune, tupande tumwagilie, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ndugu zangu siyo yetu, ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ataichukua. Na dunia itachukuliwa siku gani? Mwisho wa dunia itakuwa ni siku ya Ijumaa, kama ilivyo katika Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu yaumin talaat fihi shams yaumul jumaa, siku iliyokuwa bora inayochomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku bora, siku kama ya leo ina fadhila kubwa sana. Fihi khuliqa Adam, Ijumaa kama leo ndiyo siku aliyeumbwa Mtume Adam alayhi salam na mama yetu Hawa.
Wa fihi udkhila aljanna, na Ijumaa kama ya leo ndio siku ambayo Adam aliingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na Ijumaa kama ya leo ndio siku ambayo mzee Adam na mama yetu Hawa alayhim assalam walitolewa peponi baada ya kuwa wamekula lile tunda. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama. Wa fihi sa'atun la yuwafiqu 'abdun muslim yas'alu Allaha shay'a au khairan illa a'tahu iyyah. Siku ya Ijumaa ipo saa, Ijumaa zote hizi mpaka umri wa mtu kwisha, kila Ijumaa ipo saa Allah ameiweka. Ikiwa itasadifu imetokea mtu ameipata hiyo saa, anamuomba Mwenyezi Mungu shida zake, haja zake, mazito yake, mazongezonge yake, Allah anampa. Huu ni wakati gani? Ni wakati wa baada salatu al-asri. Baada salatu al-asri, majira ya saa, anza tuseme umekaa msikitini baada ya salatu al-asri, la sivyo unaweza ukavuta pumzi kidogo, ukaja ukaianza kuanzia saa 11 kamili, ukaanza kusoma Qur'an, ama una uradi wako wowote unaoutaka, ama istighfar, salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kiasi utachotaka. Nyanyua mikono yako kwa Allah, sema na Allah, mwambie Allah, mbembeleze Allah, mlalamikie Allah, mdhalilikie Allah, Allah atakusikia mpaka maghrib inapokuwa jua limezama. Ndugu zangu Waislamu, tumeghafilika sana na siku ya Ijumaa, ni saa moja. Kwa hiyo nakuombeni, we starting from today, from now, tuanze kuanzia leo au tuanzie kuanzia sasa, popote pale utakapokuwa, ikiwa una nafasi nyumbani kwako, kwa akina mama, umeshapanga mambo yako nyumbani, majukumu tayari, saa 11 kasorobo, tandika mswala wako, ongea na Allah. Kwa sisi akina baba tunakuwa na mizunguko mizunguko, na akina mama wengine wapo katika mizunguko kutafuta maisha yao. Popote pale itakapokuwa, just one hour, just one hour, you raise your hands, you say ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nyanyua mikono yako, sema Allah, sema Allah, mwambie shida zako, taja shida zako, taja shida zako, yani yaliyokusibu, na Mwenyezi Mungu atakusikia. Kwa hiyo tusiiache hii siku ya Ijumaa. Hadithi riwaya nyingine, wafihi tiba, na siku ya Ijumaa ndiyo ambayo Mtume Adam aliomba toba kwa kula lile tunda, yeye na mkewe wakaomba toba, wakakubaliwa toba yao, wakaletwa duniani. Mtume Adam alayhi salam aliteremshiwa Sri Lanka. Ukirejea kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Aqtar ya Muhammad ibn Abdul Mun'im al-Himyari rahimahullah, utakwenda kukuta kule Mama Hawa aliteremshwa hapa Jidda, ambapo ndipo alipofia na ndipo alipozikwa, na kaburi lake lipo Jidda, ima ni Jidda au Jadda au Judda. Kama ni Jadda, manake ndipo alipozikwa mkuu wetu, yani bibi yetu mkuu wa kwanza ni Mama Hawa alayhi salam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi mwezi wa Shaaban tuanze kujipanga kwa mambo ya kheri, tujipange kwa mambo ya kheri, tusijipange katika mambo ya kipuuzi, katika mambo ya upuuzi. Waislamu, msichezewe akili, sijipange katika mambo ya michezo. Unaambiwa kuna Ramadhani Cup. Mwaka jana, mnakumbuka Ramadhani ya mwaka jana nilizungumza kabla hayajazungumzwa safari hii, narudia tena kukariri, Waislamu kuweni na adabu na Ramadhani yetu, Ramadhani Cup.
Ni upuuzi, ni upuuzi, ni upuuzi, ni ubwege. Acheni, nazungumza mimi Rusaganya, usimtafute mtu mwingine, nitafute mimi. Hatutaki upuuzi katika dini yetu. Masahaba hawakufanya upuuzi ndani ya Ramadhani, walipoteza maisha yao, umri wao, mali zao kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mimi na wewe leo tunaigeuza Ramadhani kuwa ni sehemu ya michezo, na kuna wengine ndani ya Ramadhani, taarifa niliyopata ya jana, kwa sababu mimi ni mtu wa dawa na nimesomea dawa na digrii yangu mimi ni ya dawa, Madina Islamic University, 91 Septemba mpaka 95 mwezi wa 8. Nimefanya theology na education na ualimu. Kuna baadhi hawafungi katika Ramadhani Cup, hawafungi ili atakapoingia kwenye mchezo jioni awe na nguvu. Na kuna baadhi ya wachezaji wanakodishwa, akifunga goli moja anapata milioni 1. Wapuuzi wakubwa, Mungu anawaona. Naomba yoyote atakayenisikia haya, kuanzia ngazi ya nyumba kumi mpaka ngazi ya kitaifa, mimi naitwa Rusaganya, nakwambieni Allah hapendi, achieni upuuzi. Sitaki status na mtu, hujaniweka duniani, hujanipa pumzi. Nayazungumza anayoyataka Allah, sitaki viewers. Viewers wapo malaika. Allah, naomba uwe shahidi, na siku ya Kiyama ardhi itasema, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku ambayo ardhi itasema ya Rabbi, Rusaganya aliwaambia, lakini walimtukana. Nilikuwa naangalia matusi ya kwenye comment ya Ramadhani Cup. Mwanangu, kuna watu wanajua kutukana, yani wanatukana kweli kweli, matusi ambayo hata Ibilisi hajawahi kutukana, lakini wanatukana. Kisaikolojia niwaambieni, kila unapomchukia mtu ambaye hana time na wewe, unasababisha maradhi ya kisukari, vidonda vya tumbo na presha. Mtakufa na vidonda vya tumbo, mimi nitabakia hivi, nitaendelea kuwatoboa. Sasa nitawapiga za usoni na misumari ya mgongoni, na siku ya kaburini, kaburini, wallahi wallahi wallahi, mtajua aliyoyasema Rusaganya ni yepi. Mimi mwenyewe nina yangu yanasubiri kaburini, lakini haya ninayoyasema, please times please, Waislamu acheni kuwa mabwege. Kwa nini mnageuzwa kama bendera? Kwa nini mnageuzwa kama mapalapala? Watu wa Kigoma tunasema unageuzwa zozozwazwa ikizeze. Hapana, hakuna Ramadhani Cup, hakuna Ramadhani Cup. Anayetetea Ramadhani Cup, anayeingiza upuuzi wa Ramadhani Cup, Allah unawaona popote pale watakapokuwa, shughulika nao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ahabba al-a'mali ila Allah, hakika katika matendo anayoyapenda Mungu akiyafanya mja wake. Sikilizeni Waislamu wenzangu, sikilizeni kuanzia mimi ninayoyazungumza, kila mtu afanye kwa uwezo wake. Inna ahabba al-a'mali ila Allah, hakika mapenzi ya mja anayoyafanya, mwanamume, mwanamke, tajiri, maskini, kijana, mtu mzima, anayoyafanya, kwanza, sururun tudkhiluhu ala mu'min, Ni furaha utakayoingiza kwa muumini, unaingiza furaha. Kuna jambo unamfanyia jambo zuri, anajisikia raha sana sana. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, au takshifu anhu kurban, au unamuondolea mazito. Amekuambia shida, na kuna wengine hawajakwambia shida, anakwambia mimi nitakufanyia jambo fulani. Kile ikifika muda fulani, wakati mwingine unaona jambo linatokea, yeye kazi yake anafanya tu. Umesema alhamdulillah, hukusema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika nakupeni chakula kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, sitaki mnishukuru wala malipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au taqdi anhu dainan, ama amekwambia ana deni, anadaiwa kodi ya nyumba, anadaiwa ada ya watoto, au ni zamu yake kununua umeme nyumba za kupanga, unamlipia. Rawahu al-Baihaqi. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama dunya li arba'ati nafar, dunia imewekwa hapa kwa ajili ya watu wanne kufanya mambo manne. Ndugu zangu, usisubiri tajiri afanye, wewe utaulizwa yako. Shilingi 50 utakayoitoa ni kubwa mno. Shilingi 100, shilingi 200, tumezoea. Bwana, umesikia huko kuna Mwarabu mmoja amechafua mazingira. Bwana, umesikia huko sio kuna nani? Huyu ni Mwarabu sawa, ameshaiona pepo hiyo. Haya, wewe na mimi wenzangu, Manyema na Matumbi, Muha na Mpogoro, pepo vipi? Hatutoi? Toweni, tutoe. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, ni mtu ambaye amepewa riziki ya mali na ilmu, fahuwa yattaqi fihi rabba, katika hii mali yake anamwogopa Mola wake na ilmu yake anaitoa kwa ajili ya Mola wake. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wayasilu fihi rahima, katika mali yake hii anaunga udugu, anaunga udugu wake. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, na mtakao mnifuatilia kupitia hapo baadaye, katika moja ya ibada ngumu sana kwa sasa hivi ni udugu. Udugu ni mgumu sana hivi sasa, ndugu hatuelewani, baba hana habari na mwanaye, mwana hana habari na mtoto, ndugu hawasemezani. Na ukifika huko kwenye mirathi huko, nyumba za warithi ndiyo hatari, mpaka nyumba nyingine zimekuwa magofu. Kuna ndugu mmoja anasema nyumba hii haiuzwi. Haya, haiuzwi mpaka lini? Mwisho hawasemezani, inapelekea ndugu wanarogana. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja yupo Madina, ilishuka aya sura ya 3 aya ya 92. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah anasema lan tanalu albirra, enyi Waislamu, hamtofikia daraja la wema, hatta tunfiqu, mpaka mtoe mali zenu, mimma tuhibbun, miongoni mwa mali mnazozipenda, mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Mimma tuhibbun, miongoni mwa mali mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay, na chochote mtakachokitoa. Shay ni nakira, wanakira tufidu lumum. Rejea katika mlango wa nakira na maarifa.
Wama tunfiqu min shay, chochote kile mtakachokitoa, chochote kile, fa inna Allaha bihi alim, Allah anajua hicho kitu umekitoa. Inna Allaha, kwa faida yenu Waislamu katika msikiti wa Taqwa na mtakao nifuatilia baadaye, jina lafdhul jalali Allah katika Quran katika sura 114 limekaririwa mara 2699, na jina la Mwenyezi Mungu Alim limekaririwa zaidi ya mara 170. Fa inna Allaha biha alim. Rejea kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'i Llahi Alhusna ya Dr. Muhammad bin Salih Al-Barrak. Ndugu zangu, iliposhuka hii aya, kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Talha. Sikilizeni vizuri sasa. Huyu sahaba anaitwa Abu Talha akamwambia, ya Rasulullah, inna ahabba amwali, hakika katika mali zangu ninazozipenda sana sana, Bairuha au Biruha, ni hiki kisima cha Biruha. Kile kisima lilikuwa ni shamba kubwa, ni shamba kubwa, ni kama hapa na hospitali ya Mwananyamala mpaka hapa na kwenye kona ya pale karibu makaburini, unasogea mpaka hapo mtaa wa pili na mtaa wa nyuma. Lilikuwa ni shamba la Abu Talha la mitende, ina maana ni tajiri mkubwa, na kulikuwa kuna kisima cha maji baridi. Mtume alikuwa akipenda sana kwenda kunywa katika kile kisima. Akamwambia, ya Rasulullah, katika mali zangu ninazozipenda shamba hili la mitende na hiki kisima nampa Allah na Rasulullah. Mtume akamwambia, mbona umetoa hela nyingi, umetoa mali nyingi? Akamwambia, basi hichi kisima nampa Allah. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, hii ni mwaka 1447. Hichi kisima mimi naingia Madina mwaka 1991 mwezi wa 9, katika moja ya study tours tuliyotembezwa na walimu wetu, tulipelekwa katika hichi kisima. Mwaka 95 namaliza Madina na graduate au na takharraj, ilikuwa bado msikiti haujafika kwenye kile kisima. Hivi sasa kile kisima kipo ndani ya msikiti. Utakijuaje? Utafikaje? Mimi Rusaganya nakupeleka, mtoto wa Madina. Alhamdulillah, kujifakhirisha mtoto wa Madina kwetu Kigoma, lakini Madina kwanza kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kile kisima kipo na mnaweza mkafanya ubishi kwamba hakipo. Katika moja ya vitu ambavyo vinastaajabisha sana, washamba wengi wanakuwa wabishi, washamba wengi wanakuwa wabishi, ndio kawaida ya washamba. Sasa acha ubishi, usiwe mshamba. Niambie Rusaganya, nipeleke kwenye kile kisima, mimi nitakupeleka, nitakupeleka kwenye kile kisima. Wallahi, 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 kile kisima kipo na kuna alama maalum mpaka juu ya msikiti kuna alama imewekwa, na chini kuna alama imewekwa ile. Na kile kisima hivi sasa maji hayanywewi, maji yapo chini. Sahaba huyu alitoa kisima, mimi na wewe tumefanya nini? Uangalieni msikiti haujesha huo. Haya mabawa yakija kuwadondokea watu, angalieni msikiti haujesha huo. Haya, ukitembea dakika 30 kuliani mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakwenda kwenye kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Ummu Shajara pana kisima kinaitwa Bi'ru Ruma, hivi sasa kinaitwa Bi'ru Uthman. Pale katika Ummu Shajara karibu na Wadi al-Aqiq kulikuwa kuna kisima. Mtume wakati anahamia pale, wenyeji wa pale walikuwa wanapata dhiki, maji walikuwa wananunua, na kilikuwa kisima cha Yahudi. Sasa katika ile kuonyesha udhalili wake, kuwadhalilisha Waislamu, akawa anawauzia kwa dhiki, wanatoa hela yao, lakini bado anawanyanyasa. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja anawaambia masahaba, Man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua kisima cha yule Ruma, Waislamu wakanywa maji bure, wakachota maji ya kunywa, ya kuoga na shida zao nyingine, namchukulia dhamana ya pepo, huyu ni mtu wa peponi. Akasimama kidume mwenye hela yake, mwanaume Uthman ibn Affan, bilionea huyo. Maanake Mtume alikuwa na masahaba mabilionea. Chukua wa kwanza mwanamke huyo, mama mkubwa, Mama Khadija radhiyallahu anha. Bilionea wa pili Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Bilionea wa tatu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Bilionea wa nne Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Bilionea wa tano Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Bilionea wa sita Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Bilionea wa saba Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Mabwana wakubwa hawa walikuwa na hela, walikuwa na hela kama tunavyowaona ndugu zetu Waislamu hivi sasa wana hela, baadhi, hatutaki kuwataja majina, basi walikuwa na hela. Mtume aliposema namna hiyo akasimama kidume, akamwambia ana ya Rasulullah, niachie mimi. Akafuatwa Ruma kule kijijini, mwendo wa nusu saa, ni kama kutoka hapa labda na kwenda barabara ya Ali Hassan Mwinyi, maanake mwendo tunatofautiana. Kuna wengine pale ni dakika 15, lakini kuna wengine wakitembea barabarani maskini anakuwa ni mzito mzito. Wakaenda mpaka kule, wakamwambia ya Ruma, ewe Ruma, bi lana hadhihi bi'r, tuuzie sisi hichi kisima. Bikam tabii, unakiuza kwa kiasi gani? Wamekwenda masahaba wote wale wenye hela. Sasa yule hakuwajua kwamba wale jamaa wana maokoto yao ni makubwa, akawakomoa akamwambia 39 dirham alf dirham 1039. Wakati wa Mtume ni hela nyingi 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 mno mno mno. Akawakomoa. Basi bwana mkubwa tu Uthman ibn Affan alichomoa mzigo hapo, akamwambia chukua huu. Mtume kwa furaha alitoka na machozi, akamwambia ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Uthman na Allah kwa huu mchezo aliocheza leo, yeye na Allah wamemalizana. Kile kisima nimekitembelea mwezi wa mwaka wa 91 mwezi wa 9 katika tour zile pale. Tumekwenda mpaka kwenye kisima pale, maji yananywewa, lakini hivi sasa kimezungushiwa uzio, lakini kuna maandishi meupe na ya rangi ya kijani, kimeandikwa Bi'r Uthman, kwa sababu kuna baadhi ya mahujaji walikuwa wakienda pale pembeni wanaokota mawe, mchanga, wanaokota kokoto, yani mtu anakuwa mwanga Bongo mpaka Madina anakwenda kuwa mwanga. Astaghfirullah alazim. Watu wa Kigoma anasema unakuwa msambizi, unasambila mpaka Madina pale Baqi. Ndio maana kuingia Baqi hivi sasa ni wakati wa jeneza, lakini miaka ya 91 mpaka 95 mimi nipo, wakati wowote unaingia. Na kuna moja katika wanafunzi wenzetu, Mtanzania mwenzetu amezikwa pale kutoka Tanga, Kasran Hassan Mtoa rahimahullah rahimahullah rahimahullah. Nimesoma naye Madina kulia kidawa kutoka madrasa ya Mawa Islamia Tanga. Yeye alipata dharura akaugua akafia kule kule. Masahaba wamezikwa hapa, bwana mkubwa yule ndugu yangu Kasran Hassan Mtoa amezikwa hapa rahimahullah. Na Mtume amesema atakayefia Madina mimi nitamuombea, sio atakayefia Kigoma au Dar es Salaam au Washington au UK au wapi. Atakayefia Madina mimi nitamuombea. Ndugu yetu yule rafiki yangu mwaka 87 mpaka mwaka 90 nipo naye nasoma Mombasa Kisauni kwa Sheikh Siraj Rahman Nadwi Qama, kisha tukaenda naye Madina. Sasa ndugu zangu, kile kisima kipo. Ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam una nguzo kama hizi. Zipo nguzo za asili zinaonyesha wapi Abubakar, yani msikiti wa Mtume ni wapi. Ile ardhi ya kwanza ya msikiti ambao ukubwa wake ni kama msikiti huu wa Takwa. Yani kwa sasa hivi ni kijipande kipo ndani ya msikiti mkubwa. Ile ardhi alinunua Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kufika Quba. Waislamu wameingia Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Quba na Abu Bakar Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa kama ya leo, lakini si tarehe ya leo, si mwaka wa leo, lakini siku ya Ijumaa saa nne, saa nne Mtume akaondoka kule na Waislamu wengi sana. Madina imejaa nuru na furaha kwa kuingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale akapewa nyumba na sahaba anayeitwa Kulthum ibn Hidmi, akapewa nyumba, Mtume akaishi na Abu Bakar. Abu Bakar tajiri sana, lakini kawaida watu wenye hela huwa hawana mikwala. Tatizo sisi ambao ukipata 50,000 Mwananyamala nzima inajua kama una hela. 50,000 tu utaeleza umekula chipsi, umekula kuku, umekula nini, lakini wale matajiri wenyewe inawezekana kwanza hata kwenye media huwezi kumwona, itokee dharura. Sasa Abubakar alinunua ile ardhi, Mtume akasema lazima tujenge msikiti tupate pa kusalia, na kulikuwa kuna ardhi ya vijana pale. Mtume akamwambia thaminuni, nitajieni gharama. Ikatajwa gharama, Abubakar akatoa mzigo, wakapewa wale warithi, wakaondoka. Ndugu zangu, mle ndani ya msikiti wa Mtume kuna nyumba Umar alitoa sadaka, mlango 333, nenda kushoto 331, tembea mita 250 au mita 200, kuna ardhi Uthmani aliitoa wakati wa Mtume, akaambia ardhi hii nampa Allah na Rasulullah. Uthman bin Affan, ile hoteli, ile ardhi Mtume hakuitumia sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar hakuitumia radhiyallahu anhu, Umar mwenyewe hakuitumia radhiyallahu anhu, Uthmani mwenyewe pamoja na kuwa alinunua wakati wa utawala wake hakutumia radhiyallahu anhu, wakati wa Ali radhiyallahu anhu. Hivi sasa serikali ya Saudia miaka michache iliyopita wamejenga hoteli kubwa mno, inafika ghorofa 4 au 5, imeandikwa wakfu Uthman, ni wakfu aliyotoa Uthman na Affan radhiyallahu anhu. Mali yote ni hoteli, kuna maframe chini, hela yote inakwenda msikitini. Bwana mkubwa huyu unampata wapi? Anakula bata peponi, huwezi kumfikia huyu. Mimi na wewe tutakaa Tandale kwa Mtogole, tutakuwa pepo ile kwa Tandale kwa Mtogole, na inawezekana hata huko tusikae, kaenda kukaa Kisewe, maana kuna pepo nyingine ya Kisewe, inawezekana tukaenda kukaa Kisewe. Sasa hawa ni mabwana wakubwa. Waislamu wenzangu, sadaka, toweni sadaka. Mtume anasema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Mtume akasema wajihu amwaja albala bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kutoa sadaka. Toweni sadaka, jengeni misikiti, karabatini misikiti, jengeni madrasa za Qur'an, waangalieni walimu wa Qur'an, waangalieni maimamu wenu waadhini wanaishi maisha ya ajabu. Ndugu zangu katika imani, jana nimeswali msikiti mmoja pale Takwa Bungoni, yaani unaingia mlangoni tu kipupwe kikali, AC, kuna AC kama 12 zimefungwa mle ndani. Ina maana hapo kuna kidume kimemwambia ya Rabbi, wakati unapotajwa wewe na anaswaliwa Mtume, lazima watu wawe katika hali ya baridi, watu wanatoa mali zao, na kuna feni mle ndani, watu wanatoa mali zao. Waislamu wenzangu, tutoe sadaka. Tatizo lenu nyinyi Waislamu, ikitokea shekhe akizungumza habari ya sadaka kama hivi nilivyozungumza, shekhe anaomba huyo, anataka kupiga mzinga huyo, anataka kutuandikia. Hilo ndio tatizo. Lakini nikwambieni, bila sadaka tutapata maji ya kutawadha, bila sadaka tutapata koki, bila sadaka tutapata umeme. Umeme huu hauzunguki kwa sababu ati sisi ni Watanzania tulipiga kura. Hakuna kitu kama hicho. Lazima ulipe gharama TANESCO, lazima ulipe. Hata mwanachama wa chama chenyewe analipa umeme. Sasa hii ni hela, tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Toweni sadaka Waislamu, badilisheni maisha ya maimamu wenu. Siku moja nimetoka hapa Nilikuwa hapa katika khutba, nimetoka, unajua hapo kuna gari nzuri sana, kuna showroom ya magari. Basi kuna mchuma mmoja mwanangu mkali sana wa rangi nyeusi. Basi ninatoka, mtu mmoja anambia, shekhe, vipi chuma chetu hicho, gari hiyo, na ile gari hatari, nikipanda mimi shekhe nitapigwa picha na Watanzania wote. Manake Waislamu hampendi mashekhe wawe na maisha mazuri, mnapenda siku zote mashekhe watu wawe ni wa gu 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 gu. Nikamwambia hapana, sio gari yangu, mimi nakwenda kupanda bajaji pale kwenye kona. Ah, bana, vipi na hiyo? Yani shekhe, yani hawapendi mashekhe wawe na maisha mazuri. Maimamu, kazi yenu mtajijua wenyewe, mtafanyiwa mahesabu. Kuna bajaji zilikuwa zimeandikwa Shekhe Rusaganya, zilikuwa zinafika 4 zile bajaji. Nimepigiwa picha, nimetumiwa, hongera shekhe, mambo yako mazuri. Hiyo ni bajaji tu. Hai, je, nikionekana naendesha, yani naendesha nini Range au naendeshwa na Range, nashuka hapo ninakwenda pale napiga chips usiku, sijui nafanya, nikionekana namna hiyo nitapigwa picha. Na kwa nini mnakuwa na namna hii? Mna roho mbaya, mna roho za panya, hamtaki mashehe wawe na maisha mazuri. Wakati zile bajaji si zangu kabisa, hata Ibilisi anajua. Na siku moja nimemkodisha yule bajaji, nikamwambia twende nyumbani. Tumefika sehemu wanauza samaki, nikamwambia simama hapo. Wakati wauza samaki wananikatia samaki, nikamwambia samahani, wale jamaa naomba huyu shekhe mimi nina shida naye, nina maswali nataka kumuuliza, mashekhe kama hawa tunawahitaji. Akamwambia ah, mzee wangu wewe, hata mimi simjui shekhe, nitamuuliza bosi. Wakati Rusaganya ndio mimi mwenyewe, Rusaganya mwenyewe ndio mimi, naomba namba. Sasa hicho ni kibajaji, kibajaji. Bajaji Rusaganya inapaki pale Mapipa, pana mwendo kasi. Ndani ya mwendo kasi mtu anatamka. Ndugu zangu katika imani, mimi nipo hapa nimevaa kanzu, baadaye ninavua kanzu na ninakuwa kiushikaji zaidi, lakini ujue nipo kazini. Katika kazi ya dawa tumefundishwa baadhi ya kazi zinafanana na kijasusi. Naweza nikafika pahala huwezi kunijua kabisa, mpaka wewe unanijua, lakini hivi hivi huwezi kunijua. Napiga kamera, na hii tumefundishwa kwamba mtu wa dawa uwe ni mtu wa kawaida sana, changanyika na watu, sio mtu wa kuringaringa sana. Usijisikie kwamba wewe ndio nani, kuwa kiushikaji ushikaji. Pale ndani ya mwendo kasi imesimama, abiria wanapanda, abiria anaambia, unaona bajaji ya Sheikh Rusaganya, unaona sadaka zetu hizo? Wallahi, ndani ya mwendo kasi, unaona sadaka zetu hizo? Ya Rabbi, sina uimamu wala sio naibu imamu, na hapa nimekuja nimepiga dei wakati, nikitoka hapa navua jezi nimwachie mwenyewe hapo. Lakini hii yote ni sababu gani? Roho mbaya. Kwa hiyo wanataka kila wakati tuwe ni watu wa kuombaomba. Mpaka hivi sasa mashehe tunaitwa TRA. Yaani akimuona shekhe, umemwona anakuandikia, anatembea na mashine hapo. Yaani kama manispaa Kariakoo kwenye parking pale. Hiyo yote ni sababu ya nini? Roho mbaya. Na kuombeni Waislamu, toeni sadaka. Na kuombeni baada ya sala mtoe sadaka. Nimetoka Madina juzi, video nyingi zimetembea. Shekhe, kuna mtu mwingine ameniona tunapaki na gari hapo. Shekhe, umerudi lini? Naambia na karibuni wiki 3 nimerudi. Ndugu zangu, siku ya hivi mwezi wa Shaabani huu, msikiti wa Madina, we kazi yako ni kula bure tu, unafutari package, fuko zima la futari mnawekewa pale, watu wanatoa maji ya kunywa, unawekewa na juice, unawekewa na mkate, unawekewa na tende, siku nyingine wanaweka na halwa. Tena unaitwa haji haji haji, taal taal, ijlis ijlis, njoo hapa. Tujenge tabia ya kutoa sadaka. Sadaka pale Manyema kuna mtu mmoja, huu ni mwaka zaidi ya 10 na kila siku, jana Alhamisi jioni baada ya maghrib, anasema dua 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 dua, kikombe niachie. Kila Alhamisi na Ijumaa tatu, siku za saumu, anakuja kugawa kahawa. Wallahi, msemo wake dua dua dua, kikombe ni kwa sababu anajua kuna watu wataondoka na vikombe.
Dua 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 dua, kikombe niachie, yaani anachotaka dua tu kunywa. Unakuta watu zaidi ya 10 wanapiga kahawa, hawana uwezo, lakini nani? Sawa. Katika baadhi ya misikiti yamewekwa matenki ya maji ya kunywa maji. Pale katika msikiti wa Makonde, mimi nina darasa pale kwa ajili ya kuikaribisha Shabani, zimewekwa koki za maji pale, maji safi watu wanakunywa. Pale Mwenye Mkuu imewekwa koki za maji, ni Muislamu si Muislamu, watoto wanafaidika maji ya kunywa. Pale Kagera karibu na petrol station imejengwa tenki kabisa kubwa, kuna mabomba yapo 6 au 9, maji ya baridi. Mtu anakuja na chupa anakinga namna hii. Ndugu zangu katika imani, ukiuchukua barabara hii karibu na Biafra, kuna mtu ameweka karibuni matenki karibuni mawili matatu, watu wanakunywa maji. Sadaqa, sadaqa, sadaqa itakusaidia kaburini. Sadaqa inaondoa moto wa kaburi. Sadaqa inaondoa joto la kaburi. Sadaqa inaondoa matatizo. Sadaqa inakuongezea baraka. Sadaqa unasemwa vizuri. Sadaqa malaika wanakuombea dua. Sadaqa, sadaqa, tutoe sadaqa. Allah ni shahidi, nimefikisha. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا ذا الجلال والإكرام اشف مرضانا، يا ذا الجلال والإكرام اشف مرضانا. Allah tunakuomba utupe afya njema. Allah tunakuomba wagonjwa walioko mahospitali wape afya njema. Allah wabarikie madaktari wanaoshughulika na wagonjwa, wabarikie katika afya zao kuweza kuwatibu wagonjwa, ya Rabbi wapate afya njema. Allah tunakuomba baraka katika maisha yetu. Allah tunakuomba, kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah wape afya njema. Ya Rabbi kuna watu wana dhiki katika maisha yao, Allah wape afya njema. Ya Rabbi kuna watu wanauguliwa ndani ndugu zao, huu ni mwaka zaidi wa 10 wapo ndani, ya Allah wape afya njema. Allah tunakuomba amani katika nchi yetu. Allah tunakuomba utulivu katika nchi yetu. Allah tunakuomba umlinde rais wetu. Allah tunakuomba umlinde rais wetu kutokana na maadui wanavyomwandama, kutokana na maadui wanavyomwandama. Ya Rabbul Alamin, baraza lake la mawaziri wote uwalinde. Ya Rabbul Alamin, tunakuomba wape afya njema watu wetu wa usalama, jeshi letu la usalama, jeshi la wananchi, FFU wote watu wa usalama, Allah wape afya njema popote pale walipo, wape afya njema, waendelee kusimamia afya ya watu katika maisha yao ya usalama. Ya Rabbul Alamin, Allah mpe afya njema waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya naibu wake, ya Rabbi wape afya njema waweze kusimamia usalama wa nchi yetu. Ya Rabbul Alamin, watu wa usalama, Allah wape afya njema. Yoyote atakayekuwa ni sababu ya Tanzania kuleta shari, kuleta ugomvi, kutaka kugombana, Allah shughulika na huyo wa Tanzania, tubakie salama mpaka utakapoichukua Tanzania siku ya Kiyama. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.
الله أكبر، الله أكبر.